Bila shaka uko tayari kutegea sikio mambo kadha wa kadha kutoka Chakula cha Ubongo. Karibu sana tuweze kuambua pamoja mimi na wewe ndani ya Chakula cha Ubongo siku ya leo. Chakula cha Ubongo hii ni sehemu pekee ambayo wapata wasaa kufahamu mambo tofauti tofauti, vitu kadha wa kadha ambavyo mwisho wa siku vinakwenda kukupa kitu kingine kipya kwenye maisha yako, kwenye akili yako. Na ndio maana hii tukasema ni Chakula cha Ubongo. Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu kwa pamoja twende tukaangazie namna ambavyo unaweza kujitibu magonjwa tofauti tofauti kwa kutumia tiba asili. Naam, fahamu jinsi ya kutibu magonjwa mengi tu kwa kutumia tiba asili. Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako, swahiba wako, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali baki nami mpaka tamati ya Chakula cha Ubongo hii leo. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, twende tukaangazie ugonjwa wa kwanza mpaka pale ambapo nitafika tamati, vile ambavyo unaweza kujitibu. Moja, twende tukaangazie vile ambavyo unaweza kujitibu miguu. Naam, tiba ya miguu kuwaka moto. Kama ni wewe, nduguyo, rafiki anasumbuliwa na tatizo la miguu kuwaka moto, cha kufanya, chukua majani ya mmea wa kivumbasi. Chukua pia na majani ya mti wa mnungunungu. Kisha yote kwa pamoja changanye, alafu yaunguze ili upate jivu lake. Naam, majani ya mmea wa kivumbasi na majani ya mti wa mnungunungu yawe makavu, yote kwa pamoja changanya, yaunguze. Ukishapata jivu lake, chukua mafuta ya taa lita 1, changanya jivu la majani ya mnungunungu na jivu la mmea wa kivumbasi, changanya kwa pamoja katika mafuta ya taa lita 1, koroga upate huo mchanganyiko. Alafu utakuwa ukitumia kujichua kwenye miguu kutwa mara tatu kwa muda wa siku 20. Asubuhi jichue, mchana na jioni kabla ya kulala jichue. Ama kwa hakika changamoto ya miguu kuwaka moto utakwenda kuisikia tu. Tiba nyingine ni tiba ya kikohozi. Kama wasumbuliwa na kikohozi kikali cha muda mrefu ama cha kawaida tu, tafuna majani ya mti wa mbaazi. Na mtafuta mti wa mbaazi, chuma hayo majani, alafu wewe tafuna tu. Lakini kama utaona kwamba hauwezi, changanya na chumvi kidogo, chumvi iwe ya mawe, alafu tafuna. Nikwambie tu, mbali na kutibu kikohozi, mti wa mbaazi unatibu magonjwa mengine mengi tu. Mfano, mizizi ya mbaazi husaidia kutibu chango la kiume na pia kusafisha kibofu cha mkojo. Cha kufanya, chimba mizizi ya mbaazi, chemsha, alafu kunywa. Chango la kiume litapotea. Lakini pia kama kibofu chako ni kichafu, unatoa mkojo mchafu, basi utakwenda kuondokana na hilo tatizo. Nikupe tiba nyingine hapa, namna ambavyo unaweza kutibu tatizo la kuvimba kwa tezi ya shingo. Wako baadhi ya watu wamevimba, tezi ya shingo imevimba. Basi nikwambie tu, kama unasumbuliwa na tatizo la tezi kuvimba, chukua unga wa kamuni nyeusi. Naam, nenda katika maduka ya dawa asilia, mwambie naomba nipate unga wa kamuni nyeusi. Ukishapata unga wa kamuni nyeusi, changanya na sega la nyuki. Naam, unafahamu sega la nyuki? Basi changanya unga wa kamuni nyeusi na sega la nyuki, halafu tumia kukanda kwenye tezi. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa mwezi mmoja. Ama kwa hakika utapata mafanikio makubwa sana. Changamoto ya tezi kuvimba itaondoka. Nikusogezee tiba ya maumivu ya mgongo, tiba ya maumivu ya miguu, nyonga na kifua kupasua. Kama unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, miguu, nyonga na kifua kupasua, basi fanya mambo yafuatayo. Chukua mafuta ya nyonyo robo lita. Pia chukua mafuta ya kamuni nyeusi kiasi cha robo lita. Pia chukua mafuta ya karafuu robo lita. Changanya vyote hivyo kwa pamoja, alafu uwe unatumia kujichua sehemu yenye maumivu. Fanya hivyo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30. Utakwenda kupata nafuu kubwa na utakwenda kupona moja kwa moja. Nikusogezee pia tiba ya kwikwi. Kama unasumbuliwa na kwikwi, basi fanya yafuatayo. Chukua majani ya mti wa mwembe, majani makavu, ya pekeche pekeche, kisha mpe mgonjwa atumie kuvuta kama sigara. Naam, tengeneza kama sigara gozo hivi kupitia majani hayo ya mti wa mwembe. Alafu mpe mtu ambaye anasumbuliwa na kwikwi ya muda mrefu, mpe avute kama sigara, alafu moshi wake awe anameza. Tatizo la kwikwi litaisha moja kwa moja. Nikusogezee pia namna ambavyo unaweza kutibu tatizo la kukojoa kitandani. Kama una tatizo la kukojoa kitandani, maybe wewe ama mtu mwingine, tumia mizizi ya mbaazi kwa kuchemsha, alafu kunywa maji yake kutwa mara mbili kwa muda wa siku 14, yaani kwa muda wa wiki 2. Ama kwa hakika tatizo litakwenda kuondoka moja kwa moja. Mizizi ya mbaazi ichemshe vizuri, kunywa asubuhi na usiku kabla ya kulala kwa muda wa siku 14, utakwenda kupona moja kwa moja, na kunywa robo kikombe. Nikusogezee tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Kama umeambiwa uko na changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, chukua mizizi ya mti wa mtopetope. Ukishapata mizizi ya mti wa mtopetope, tumia kwa kuchemsha na kisha kunywa maji yake. Fanya hivyo mara 3 kwa siku. Tumia kwa muda wa siku 30. Tatizo la uvimbe kwenye kizazi litaondoka. Nikusogezee pia tiba ya vidonda vya koo. Kama unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya koo, chukua maji ya uvuguvugu kiasi cha nusu lita, kisha kamulia ndimu 3, alafu tumia kusukutulia. Utafanya hivyo mpaka ambapo utaona kwamba umepona ama umepata nafuu. Hii ni dawa nzuri kwa wale ambao wako na vidonda kwenye koo. Chukua maji ya uvuguvugu kiasi cha nusu lita, kisha kamulia ndimu 3, ndimu safi kabisa, ndimu freshi, alafu tumia hayo maji kusukutulia. Fanya hivyo mara kwa mara mpaka tatizo litapona moja kwa moja. Nikusogezee tiba nyingine. Kama unasumbuliwa na malaria sugu, chukua maji ya dafu. Naam, tafuta dafu moja, alafu lipasue upate maji yake. Alafu umo kamulia ndimu 7, alafu tumia kunywa. Fanya hivyo mara 2 kwa siku, asubuhi na jioni. Tumia kwa siku 3 hadi kwa siku 7. Hakika utakwenda kupata matokeo mazuri kabisa. Malaria sugu itaondoka. Nikusogezee tiba ya tatizo la kutoa harufu mbaya kinywani, kutoa harufu mbaya sehemu za siri, lakini pia kama una harufu mbaya ya kikwapa, lakini pia hata kama jasho lako lina harufu mbaya, basi kama yote hayo yanakusumbua ama mojawapo kati ya hayo, chukua mchele alafu uloweke kwenye maji, alafu toa maji lita 1. Naam, maji lita 1, maji ambayo yameloweka mchele. Ukishapata maji hayo ya mchele lita 1, tumia kunawia sehemu husika na kusukutulia mdomo. Naam, kama una harufu mbaya kinywani, sukutua. Kama ni sehemu za siri, nawia. Kama ni kikwapa, oshea. Una harufu mbaya, ogea pia maji hayo.
Utafanya hivyo mara tatu kwa siku hadi ambapo pale utaona kwamba tatizo lako limepona. Fanya hivyo asubuhi, mchana na jioni kabla ya kulala. Ama kwa hakika tatizo litaondoka. Harufu mbaya kinywani, sehemu za siri, kikwapa na jasho lenye harufu mbaya, vyote hivyo vitaondoka. Lakini pia nikusogezee tiba ama dawa. Hii ni kwa akina mama. Kwa akina mama ambao mko na ujauzito na ungependa kuzuia uchungu wa ujauzito, lakini pia kama una maumivu ya kiuno, kama una maumivu wakati wa hedhi, lakini pia kama unakabiliwa na changamoto ya kutoka damu bila mpangilio, basi nikwambie, chukua majani ya mbigiri. Naam, unafahamu mbigiri ambazo ni miba ambayo inachoma. Sasa chukua majani yake, yatwange, halafu changanya na vijiko vitatu vikubwa vya unga wa mti unaoitwa msonobari. Naam, majani ya mbigiri yatwange vizuri kabisa. Alafu utafuta majani ya mti wa msonobari makavu, yasage vizuri, changanya kwa pamoja. Alafu chemsha. Ukisha chemsha, tumia kunywa ujazo wa milimita 250. Kunywa kutwa mara tatu hadi hali yako itakapokuwa sawa, alafu acha kutumia. Zingatia ujazo milimita 250. Kama haujui ujazo wa milimita 250 ukoje, uliza ndipo utumie. Nikusogezee pia tiba ya vidonda vya tumbo, kisukari na typhoid. Kama wasumbuliwa na vidonda vya tumbo, una kisukari na typhoid, tafuta mti wa msongati. Naam, tafuta mti wa msongati, chimba upate mizizi yake. Hiyo mizizi iweke pembeni. Tafuta pia majani ya mti wa mkaratusi. Ukishapata hayo majani, changanya na mizizi ya mti wa msongati, alafu vitwange vyote kwa pamoja, ama saga vyote kwa pamoja. Ukisha saga, weka maji lita 1 humo. Ukishaweka maji lita 1, chuja upate juisi yake. Hiyo juisi yake tumia kunywa robo lita kila siku kwa muda wa siku 20. Fanya hivyo mara tatu kwa siku. Asubuhi mara moja, mchana mara moja na jioni mara moja. Changamoto ya vidonda vya tumbo, kisukari na typhoid vitaondoka, utavisikia tu kwa watu. Mizizi ya mti wa msongati, majani ya mkaratusi kwa pamoja vitwange visage, weka maji humo lita 1, chuja upate juisi yake. Tumia kunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 20. Nikusogezee kingine, kama unakosa hamu ya tendo la ndoa, iwe mwanamke ama mwanaume, unakosa hamu ya tendo la ndoa, unaweza kutibu hilo tatizo kwa kutumia vyakula mbalimbali. Naam, unaweza kutibu hilo tatizo kwa kutumia vyakula mbalimbali. Moja ni juisi ya miwa. Naam, moja juisi ya miwa. Tumia kunywa juisi ya miwa lita 1 mara tatu kwa siku. Asubuhi kunywa lita 1 juisi ya miwa, mchana hivyo hivyo na jioni. Fanya hivyo kwa siku 30, utaona hali yako inatengamaa. Lakini mbali na kuwasaidia akina mama wenye hiyo changamoto ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, pia inasaidia hata kwa wanaume. Na nikwambie tu, juisi ya miwa iko na faida nyingi tu kitabibu. Moja kati ya faida hizo ya juisi ya miwa ni uwezo wake mkubwa wa kusafisha figo. Hivyo hata wanaume wanashauriwa pia kutumia juisi ya miwa au miwa kwa wingi, kwa sababu inasaidia kusafisha figo, na figo ni moja kati ya ogani muhimu sana katika mfumo wa nguvu za kiume. Hivyo anza leo kula miwa kwa wingi, tafuna miwa kadri uwezavyo, lakini pia kunywa juisi ya miwa kadri uwezavyo. Kingine, tumia mbegu za fenesi. Unakosa hamu ya tendo la ndoa, basi tumia mbegu za fenesi. Chukua mbegu za fenesi kiasi cha robo kilo, kisha chemsha na maji lita 2. Halafu tumia kula hizo mbegu za fenesi pamoja na supu yake. Fanya hivyo mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 30. Hakika utapata matokeo mazuri sana. Unaweza pia kuzitafuta mbegu za fenesi ukazikausha, alafu ukazisaga upate unga wake. Huo unga huo chemsha unywe kama chai. Fanya huo unga wa fenesi kama majani ya chai, uwe unakunywa chai yake asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 30. Utakwenda kuona hali nzuri kabisa. Wakati mwingine unaweza ukatumia hata chini ya siku hizo na ukajihisi upo vyema, uko ngangari, uko na ashki ya kutosha kabisa. Lakini pia kama unakosa hamu ya tendo la ndoa, korosho pia ni chakula kizuri, ni dawa nzuri, tiba mujarabu sana. Tumia kula korosho pakti moja yenye ujazo wa robo kilo mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kadri uwezavyo kwa siku 30. Yaani asubuhi tafuna robo kilo ya korosho, mchana robo kilo ya korosho na jioni robo kilo ya korosho kwa siku 30. Ama kwa hakika utaona matokeo mazuri sana. Kingine nikwambie tu, kama unakosa hamu ya tendo la ndoa, tafuna mihogo mibichi kadri uwezavyo. Naam, mihogo mibichi. Tumia kutafuna walau vipande 3 vya mihogo mibichi kwa siku. Fanya hivyo mara kwa mara kwa siku 30. Yaani asubuhi tafuna vipande vya mihogo, mchana tafuna, na usiku pia kabla ya kulala ama jioni jioni tafuna. Ama kwa hakika mihogo mibichi ni dawa nzuri ya kukurejeshea hamu ya tendo la ndoa. Nikupe kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikusogezee tiba ya asili ya tatizo la kifua kubana kwa watoto ambao wamekunywa maji machafu wakati wa kuzaliwa. Naam, nikusogezee tiba ya tatizo la kifua kubana kwa watoto ambao wamekunywa maji machafu wakati wa kuzaliwa. Lakini pia tiba ya pumu, lakini pia nikusogezee tiba ya kifua kisichopona kwa watu wazima, lakini pia nikusogezee tiba ya kichomi, tiba ya kuwashwa mwili na tiba ya kupaliwa wakati umelala usingizini. Naam, labda uko na changamoto kifua kisichopona, we ni mtu mzima, labda una pumu. Lakini pia tiba kwa watoto ambao wako na changamoto ya kifua kubana, na hii imewakuta baada ya kunywa maji machafu wakati wa kuzaliwa. Labda unawashwa mwili, wakati mwingine pia unapaliwa ukiwa umelala usingizini. Tiba yake, yani tiba ya vyote hivyo, chukua majani ya mti wa mpera kiasi cha kama viganja 4 hivi vya mkono wako, yaponde ponde hayo majani ya mti wa mpera. Pia chukua na magome ya mti wa mwembe kiasi cha viganja 4, na pia chukua tunda la komamanga. Vyote hivyo twanga kwa pamoja, yaani majani ya mpera, magome ya mti wa mwembe na tunda moja la komamanga. Vyote hivyo viponde ponde, twanga. Ukisha twanga na vikalainika vyote, changanya na maji lita 2, alafu chemsha vyote kwa pamoja. Na ukiwa unachemsha, weka humo na asali mbichi ya nyuki wadogo. Chemsha vyote kwa pamoja, viache vichemke hadi vitokote, alafu ipua, dawa inakuwa imekamilika. Naam, majani ya mpera, magome ya mti wa mwembe, tunda la komamanga. Ukisha saga vyote kwa pamoja vimelainika, changanya humo na lita 1 ya asali ya nyuki wadogo, asali mbichi. Chemsha kwa pamoja, viache vichemke mpaka vitokote. Baada ya hapo, ipua dawa yako. Matumizi yake, fanya hivi. Kwa mtoto mwenye umri wa kati ya mwaka 1 na miaka 5, Tumia kumpa kijiko kimoja kikubwa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7, yaani wiki moja tu, atakwenda kupona changamoto hiyo. Na kwa mtu mzima, tumia kunywa vijiko vikubwa viwili mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 21. Changamoto kama ni ya kifua kubana, kichomi, unawashwa mwili, labda unapaliwa wakati umelala usiku, pumu, vyote vitakwenda kuondoka. Lakini pia hii ni tiba nzuri kama ambavyo nimekujuza ya mtoto ambaye kifua kinambana na alikunywa maji machafu wakati wa kuzaliwa. Nikusogezee pia tiba ya tatizo la mtoto wa jicho. Naam, tiba ya mtoto wa jicho. Kujitibu mtoto wa jicho, tumia kunyunyuzia matone mawili ya utomvu wa toto la ndizi. Naam, uko na mtoto wa jicho, tafuta toto la ndizi, alafu tumia kunyunyuzia jichoni. Fanya hivyo mara 3 kwa siku, asubuhi matone mawili, mchana matone mawili na jioni matone mawili. Fanya hivyo kwa siku 20. Tatizo la mtoto wa jicho litaondoka. Nikusogezee tiba ya kupunguza gesi tumboni ama kuondoa gesi tumboni, na pia nikusogezee tiba ya kiharusi na kifafa. Naam, kwa pamoja tegea sikio tiba ya kupunguza ama kuondoa kabisa gesi tumboni, lakini pia tiba ya kiharusi na tiba ya kifafa. Chukua mizizi mitatu ya mti wa ukwaju, mizizi mitatu ya mti wa mkungu. Pia chukua mizizi mitatu ya mpapai pamoja na mizizi mitatu ya mti wa ufwambo. Iponde ponde yote kwa pamoja. Ukisha iponda, chemsha kwa pamoja kwenye maji ya lita 3 hadi yachemke kabisa. Vikisha chemka vyote hivyo, mizizi mitatu ya mti wa ukwaju, mizizi mitatu ya mti wa mkungu, mizizi mitatu ya mpapai na mizizi mitatu ya mti wa ufwambo, vyote hivyo viponde kwa pamoja, twanga. Vikilainika, chemsha kwenye maji ya lita 3. Yakisha chemka, ipua. Tumia kumpa mgonjwa glasi moja kutwa mara 3 kwa siku 30. Mgonjwa atapona kabisa. Kama kwa muda mrefu anasumbuliwa na gesi kujaa tumboni, labda na kiharusi na kifafa, hii ni tiba nzuri mno. Lakini pia tiba nyingine ya gesi kujaa tumboni, kiharusi ama kifafa, chukua kitunguu maji kiasi cha glasi moja. Naam, kitunguu maji kile kisage upate juisi yake. Ukishapata juisi yake, chukua ujazo wa milimita 250. Naam, kitunguu maji umekisaga vizuri, chukua juisi yake ujazo wa milimita 250. Kisha changanya na asali mbichi kijiko kimoja, koroga, alafu tumia kunywa mara 3 kwa siku kwa muda wa wiki 2, yaani siku 14. Tatizo la gesi kujaa tumboni, kiharusi ama kifafa litaondoka. Lakini pia unaweza ukatumia tiba hii nyingine. Chukua kipande kimoja cha tangawizi, kipondeponde, kisha chemsha kwenye lita 1 ya maji. Changanya humo na kijiko kimoja kikubwa cha asali mbichi ya nyuki wadogo. Halafu tumia kunywa kutwa mara 2 kwa siku 21. Tatizo la gesi kujaa tumboni, kiharusi, kifafa utapona. Lakini tiba nyingine ya gesi kujaa tumboni, kiharusi, kifafa, chukua asali mbichi ya nyuki wadogo kiasi cha robo lita, changanya na vijiko 3 vikubwa vya unga wa kamuni nyeusi. Ukisha changanya, chemsha kwa pamoja.
kwenye ujazo wa maji lita 1. Alafu tumia kula vijiko vikubwa 3 kutwa mara 3 kwa siku 21. Tatizo la gesi kujaa tumboni, kiharusi na kifafa vyote vitaondoka. Nikusogezee pia tiba nyingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, tiba ya pumu. Naam, hii ni tiba ya pumu. Chukua magadi vijiko vikubwa 3, saga upate unga wake, kisha changanya na samli ya ng'ombe vijiko 21 vikubwa, na pia changanya na asali vijiko 30 vikubwa. Naam, una pumu inakusumbua muda mrefu, pumu. Chukua magadi vijiko 3, saga upate unga wake, kisha changanya na samli ya ng'ombe vijiko 21, changanya na asali vijiko 30 vijiko vikubwa. Ukisha changanya vyote kwa pamoja, tumia kula vijiko 3 asubuhi, 3 jioni na 3 usiku kabla ya kulala. Tumia kwa muda wa siku 30. Ama kwa hakika changamoto ya pumu, iwe ni mkubwa iwe ni mtoto, itakwenda kuondoka moja kwa moja. Nikusogezee tiba ya fangasi kwenye damu. Naam, kama umeambiwa una fangasi kwenye damu, labda una ukurutu, una upele, una mchafuko wa damu na unawashwa mwili, dawa yake ni hii. Tafuta majani ya mti wa mdimu ama ndimu ile sasa mti wake. Tafuta majani ya mti wa mdimu. Ukishapata hayo majani, yachemshe katika maji, maji yawe ya ujazo wa lita 2. Maji hayo yakishachemka yakatokota vizuri, ipua, chuja, halafu tumia kunywa glasi 2 asubuhi, glasi 2 mchana na jioni glasi 2. Fanya hivyo kwa muda wa siku 20. Fangasi kwenye damu, ukurutu, upele, mchafuko wa damu, unawashwa mwili, vyote hivyo vitakwenda kuondoka. Nikusogezee tiba ya fangasi za miguu na kunuka miguu. Naam, una fangasi kwenye miguu, miguu yako inanuka. Nikwambie, twanga majani ya mti wa mwarobaini robo kilo. Tafuta majani ya mti wa mwarobaini robo kilo, yatwange vizuri, kisha chemsha na maji lita 5, kisha weka kwenye beseni, halafu loweka miguu yako ndani ya beseni kwa muda wa saa 1. Acha tu miguu ikae humo, kaa tu, tulia. Fanya hivyo mara kwa mara kadri uwezavyo. Tatizo la miguu kunuka, fangasi miguuni litakwenda kuondoka. Na ukiweza kufanya hivyo kwa muda wa wiki 2 tu, tatizo la fangasi miguuni litapotea na miguu itaacha kunuka. Dawa majani ya mti wa mwarobaini ya kutosha. Ukipata robo kilo, chemsha katika maji ya lita 5. Acha yachemke vya kutosha. Ipua, ikisha poa vuguvugu vile, loweka miguu yako humo. Kaa tulia kwa muda wa saa 1, nusu saa, muda mrefu kadri uwezavyo. Fangasi itapona, lakini pia miguu kunuka itaacha. Lakini pia kama una fangasi miguuni, tumia tiba hii pia. Paka mafuta ya taa asubuhi maeneo ya fungus, mchana na usiku kabla ya kulala. Paka mafuta ya taa maeneo yenye fangasi kwenye miguu yako, fangasi itapona kwa muda wa siku 3 tu ama wiki moja tu, fangasi itapona. Ila mafuta ya taa hayataweza kuondoa tatizo la miguu kunuka. Ili utibu vyote kwa pamoja, fungus na miguu kunuka, basi tumia mti wa mwarobaini, majani yake yale ni dawa nzuri mno. Au chukua majivu kiasi cha robo kilo. Naam, majivu kiasi cha robo kilo, changanya na lita 1 ya juisi ya ndimu, kisha pakaa kwenye miguu yako na ukae hivyo kwa muda wa saa 1 ama zaidi ama nusu saa. Naam, majivu robo kilo, changanya, vuruga kwenye juisi ya ndimu, kamua ndimu ujazo wa lita 1, Changanya na majivu hayo, pakaa miguuni, miguu itaacha kunuka, fungus pia watapona. Ila kama una fungus hii inauma, majivu na maji ya ndimu juisi yake ukichanganya ukivuruga ukapaka miguuni, fungus watapona, lakini utasikia maumivu na washa sana. Kingine nikusogezee hapa chakula cha ubongo mwisho kwa siku ya leo. Kama ungependa kuongeza maziwa, wewe ni mama unanyonyesha na hautoi maziwa ya kutosha, nikwambie chukua majani ya mti wa ukwaju kiasi cha nusu kilo, kisha chemsha na maji lita 5. Baada ya hapo tumia kunywa glasi 3 asubuhi, glasi 3 mchana na glasi 3 jioni kwa muda wa siku 7. Fanya hivyo mara kwa mara, ama kwa hakika utakwenda kuongeza maziwa vya kutosha tu, na mwanao atanyonya vya kutosha mpaka mwenyewe aseme yatosha. Hii ni dawa nzuri ya kuongeza maziwa kwa mama ambaye yuko na mtoto lakini hatoi maziwa ya kutosha. Majani ya mti wa ukwaju kiasi cha nusu kilo, chemsha kwa pamoja katika maji ya lita 5. Ipua, kunywa asubuhi glasi 3, mchana pia 3, usiku wa majioni pia 3. Wiki moja tu utaanza kutoa maziwa ya kutosha tu, lakini muhimu zingatia pia mama kula vizuri na upate muda pia wa kupumzika. Bila shaka umeambuambua mambo kadha wa kadha kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa time yako, asante kwa muda wako. Ubarikiwe sana. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukuran, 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 shukuran.